قد اشتاق الفؤاد متى يهل هلال ذي الحجة، بإسعاد الفؤاد أتى وكل الفرح والبهجة.
Bismillahi walhamdulillah. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali kwenye darsa letu linalotuonyesha ubora wa masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Leo katika darsa letu tutazungumzia ma yustahabu fi hadhihi al-ayyam, ni yapi yanayopendeza mnamo masiku haya 10 kwa mwanadamu kuweza kuyafanya, kuyakithirisha, kuyatenda ili ajitumie thawabu nyingi, kama alivyosema Mtume, hayo matendo anayoyafanya mja mnamo masiku haya 10 yanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko matendo yote anayoyafanya katika uhai wake au katika masiku ya uhai wake. Jambo la kwanza ambalo kwa Muislamu inapendeza kuweza kulizidisha na kuliharakia kwa wingi ndani ya masiku 10 haya ni as-sala, jambo la swala. Yustahabu at-tabkir ila al-fara'id, inapendeza kwa Muislamu kukimbilia kufanya mambo ya kheri na hasa kukimbilia kunako kufanya mambo ya faraid, mambo ambayo ni ya lazima, hasa kunako suala lizima la swala. Kuweza kujilazimisha kuwahi takbira ya kwanza msikitini, kwenda msikitini hata kabla ya muda wa swala haujatimu, ujilazimishe kuingia msikitini kwa kufanya ibada tofauti. Wal iktharu minan nawafil, na kuweza kukithirisha kutenda matendo ya sunna ndani ya masiku 10 haya, kwa sababu faradhi inamuinua mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hazidi kufanya mja mambo ya sunna isipokuwa Mwenyezi Mungu anampenda na kumkurubisha zaidi mbele yake. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuonyesha katika masiku 10 haya mwanadamu azidishe kheri siku tu za kawaida. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, alaika bikathrati sujud lillahi, kwa hakika tuzidishe kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaka, kwa hakika, la yasjud lillahi sajdatan, hamsujudi mja Allah Subhanahu wa Ta'ala sijda moja, illa rafa'aka ilayhi, illa Mwenyezi Mungu atakuinua kwa hiyo sijda, biha, kwa sijda moja ambayo uliyomsujudia kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala daraja, Mwenyezi Mungu anakuinua daraja. Wa hatta anka, Mwenyezi Mungu kwa hiyo sijda moja, hatta anka biha khataya, Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi ambayo uliyomkosea. Na hizi ni siku za kawaida. Vipi siku ambazo Mwenyezi Mungu alizoziapia katika Qur'ani? Vipi siku ambazo Mtume anasema matendo yake yanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko matendo ya masiku mengine? Jambo la pili, ndugu yangu wa Kiislamu, as-sawmu, saumu, jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiziwia, kwa kujishindisha na njaa na kiwi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya aliyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la saumu ni jambo kubwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi ya kwamba Mwenyezi Mungu ananaji, anasema ya kwamba kullu amalu ibn Adam lahu, matendo yote ibn Adam anayoyatenda hayo ni ya kwake, illa saum, isipokuwa saum, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo ninajua malipo ya saumu ambayo nitakayomlipa mja wangu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakayejikurubisha siku za kawaida tu kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusaumu, Mwenyezi Mungu atamweka umbali wa miaka 70 baina yake na moto wa Jahannam. Vipi katika matendo yako ya kheri ukaitia saumu ndani yake, inazidisha daraja kubwa mbele yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda mtu akasema kwamba kuna dalili gani ambayo inayotuashiria kufunga ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9? Ikiwa kwamba hautotosheka na hayo, basi tunakwambia ya kwamba lidukhuli fil a'mali salihah, basi saumu nayo pia inaingia kunako matendo mazuri na mema na mabora ya kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Imam an-Nawawi anatueleza nini kuhusu saumu hizi za siku 10 za Dhulhijja? Qala al-Imam an-Nawawi an sawm ayyam al-ashr annahu mustahab istihbaban shadida. Anasema Imam an-Nawawi kwamba kutokana na saumu hizi za kufunga siku 9 za Dhulhijja, tarehe 1 hadi tarehe 9, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga hiyo tarehe 9, ama 1 hadi 8. Imam an-Nawawi akasema ya kwamba ni jambo ambalo linapendeza kupendeza kuliko kuwa kukubwa kwa Muislamu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na saum. Ama jambo lingine, tilawatul Qur'an, kuzidisha kuisoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku za kawaida akatueleza ya kwamba man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma hurufu moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, falahu bihi hasana, anapata jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja Kwa 10 mfano wake. Mtume akasema ya kwamba la aqulu alif lam mim harfu, bali sijasema kwamba alif lam mim ni hurufu moja, bali Mtume akasema walakin alifun harfu, bali ukisoma neno tu ambalo limo ndani yake alifu, hiyo alifu moja unapata thawabu 10 au moja mfano wake 10 thawabu. Walamun, na ukasoma lamun, hiyo pia ni hurufu moja unailipiwa malipo yake, na mimun, hiyo ni hurufu moja unailipiwa malipo yake. Walikuwa masahaba ridwanullahi alayhi, ikifikia nyakati kama vile hizi za Dhulhijja, wanakithirisha kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyasoma maneno yake na kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ibada tofauti, ambapo kuwazuru wagonjwa mahospitali nalo ni jambo lizuri ambalo analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuunga udugu nalo ni jambo analolipenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kutoa sadaka kwa wingi kadhalika, na kukithirisha kuinua mikono kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo ambayo tunayo ni mengi. Huu ndio wakati wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakati ambao matendo yako yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe jikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaka shida zako, kwa kumtaka kutatulie mambo yako mengi. Tusimamie hapa na tuendelee kunako darasa lifuatalo chini ya channel yetu Qudra Abdul, chini ya udhamini wa production Abu Munira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.